Nikijaribu kuangalia dira ya taifa ya maendeleo na hali ilivyo ya kisheria, sisi matarajio yetu ni kwamba wakati tukiendelea kuboresha na kujipanga, tuhakikishe kwamba tunaweka utaratibu wa kisheria wa kuhakikisha kuwa sheria na sera zinatungwa katika namna ya ushirikishaji wa kutosha wa wananchi katika ngazi zote. Jambo la pili, kuongeza uwezo wa taasisi katika utoaji wa huduma za kisheria kwa wananchi, hasa kwa makundi yaliyo pembezoni, na kuondoa mambo yote ya kiufundi na kuweka mkazo katika kutatua migogoro inayofikishwa mbele ya vyombo vya maamuzi. Nilikuwa nikimtania ndugu yangu kutoka Zanzibar kwamba kuna rafiki yangu aliniambia kule wenzetu Zanzibar ukiweka pingamizi la kisheria kwamba kiapo kina matatizo, hakimu au jaji anakuambia kwani mgogoro umeisha? Twende kwenye mgogoro, achana na pingamizi. Hilo ndilo tunalohitaji. Mambo ya kiufundi yanagharimu sana wananchi na kuchelewesha haki. Kwa hiyo tulenge kuelekea kwenye utaratibu huo. Vile vile kujenga na kuimarisha ushirikiano wa serikali na sekta binafsi kama ambavyo tumekwisha kuanza. Kwa hiyo tunaposhirikiana na serikali hatulambi asali, kwa sababu tunapata changamoto watu wanapoona tukishirikiana na serikali wanafikiri tunalamba asali. TLS sio kikundi cha magaidi, is a statutory body. Kwa hiyo sehemu ya kuonya tutaonya kwa haki, ya kupongeza tutapongeza kwa haki, ya kushiriki kufanya kazi tutashiriki pamoja kulijenga taifa letu na kumhudumia Mtanzania. Vile vile tunatarajia kwamba tuweke mkazo katika sheria zetu zinazolinda rasilimali. Kila taifa lina bargaining card yetu. Sisi bargaining card yetu ni mali tulizonazo, rasilimali, ardhi, mbuga za wanyama, bahari, mito na madini. Tuhakikishe sheria zetu, kanuni na taratibu tunazotunga zinalinda maeneo haya kwa wivu mkubwa, kwa sababu ndio urithi tutakaoweza kuwaachia watoto wetu kushindana na wenzetu. Jambo lingine ni kuimarisha teknolojia kama ambavyo mahakama imekwisha kuendelea kufanya. Na Mheshimiwa, kwenye kuimarisha teknolojia tulikuwa naomba sasa twende zaidi, tuangalie wenzetu wanaohusika na mambo ya mawasiliano.